Palikuwa na mtu jina lake Zakayo. Wote tuseme Zakayo. Mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo, ni mfupi wa kimo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru katika taifa la Israeli. Wakati Yohana Mbatizaji anafanya kazi ya kutayarisha njia ya Kristo, na mahubiri yake mengi aliyafanyia pembezoni mwa mto wa Yordan, ili watu wakiamini anawabatiza pale pale. Semeni, anawabatiza pale pale. Kwa nini Yohana Mbatizaji alijikita sana kwenye mto Yordan? Yordan ni mto ambao unamwaga maji katika ziwa Galilaya upande huu, alafu Yordan hiyo hiyo kwa upande mwingine inamwaga maji bahari mfu. Maji yanayoingia kwenye bahari mfu nayo yanaenda kuwa yamekufa. Kiwango cha chumvi kinakuwa kiko juu zaidi. Kwa hiyo maji ni mazito. Hata ukijaribu kuzamisha kitu hakiwezi kuzama kwa sababu ya hali hiyo. Na haya yanayomwagwa katika bahari ya Galilaya yanaenda kuwa maji mazuri, yanafaa kumwagilia, yanafaa kwa uhai, yanafaa kwa matumizi ya watu. Sasa bonde hili la mto Yordan nalo lina shughuli za kilimo na lina shughuli za uvuvi. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji anapokwenda kuhubiri, mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, bonde lote lile linasikia habari za ujumbe wa matengenezo ya Bwana Yohana Mbatizaji. Wakati huo huo tena shughuli mbalimbali zinaendelea, biashara zinafanyika, uvuvi unafanyika. Kwa hiyo kuna mapato yanaingia kama ya wafanyabiashara, lakini lazima kodi ikusanywe. Kwa hiyo Zakayo alikuwa anaenda, anapokusanya kodi alikuwa anasikia mahubiri ya Yohana Mbatizaji yakichoma mioyo, lakini kwake wakati huo dunia ilikuwa ina nguvu zaidi kuliko maneno yale ya nguvu ya Yohana Mbatizaji. Japo maneno yale yalichoma sana mioyo ya watu na wakaingia katika toba wakati ule, yeye Yohana Zakayo moyo wake alikuwa ameufanya kuwa mgumu sana usiweze kupokea maelekezo haya ya kiroho na ya kimbingu. Sawa na jinsi ambavyo hata sasa, hata katika mikutano mikubwa hii ya sherehe nzuri za makambi, maonyo na mafundisho mbalimbali yanaendelea kutolewa kupitia Biblia, na sindano za kiroho kupitia Roho Mtakatifu zinaendelea kuchoma, lakini kuna wale watu ambao ni sugu. Sema ni sugu. Roho Mtakatifu ataendelea kufanya kazi pamoja na watu hao. Hatujakata tamaa, kwa sababu huyu ndiyo mwalimu wa kweli, ndiyo mfariji wetu atakayetutahadharisha na kutuhabarisha juu ya habari ya dhambi. Unapoingia katika makosa, yeye ananong'ona tu, huo ni wizi, acha. Huo ni wizi, hilo ni jambo baya. Roho Mtakatifu bado yupo, na hata katika mikutano hii na hata katika siku za mwisho ataendelea na anaendelea hata sasa kutupa faraja kupitia neno la Bwana, Hutufariji pale tunapokuwa tumeungama na kuacha makosa yetu, ni mfariji, tusiwe na hofu tena. Lakini bado anazungumza na wale ambao bado wana sita sita. Semeni wana sita sita. Yohana Mbatizaji akaendelea kuhubiri. Lakini tunaona mara baada ya kumbatiza Yesu, muda mfupi baada ya hapo, huduma yake ilikoma na Yesu akashika hatamu. Sasa wakati huo alianza kutafuta Mungu, alianza kutafuta kanisa, alianza kutafuta maneno, hayapo. Alianza kutafuta ujumbe huu wa matumaini, haupo. Ameshatajirika ni kweli, sifa anayo ni kweli, cheo anacho ni kweli, mali anazo ni kweli, kila kitu anacho ni kweli, nyumba anayo ni kweli, magari anayo ni kweli, heshima anayo ni kweli, lakini kulikuwa na ombwe, kulikuwa na tundu katika maisha yake. Ukiwa, semeni, alikuwa na ukiwa, alikuwa na upweke, kulikuwa na uwazi ambao ulipaswa ujazwe na Mungu mwenyewe. Ndipo tena akasikia kwamba Yesu amekuja badala ya Yohana Mbatizaji na anafanya kazi zaidi ya zile. Kwa hiyo Yesu alipokuwa katika misafara yake, alienda huko na huko, alienda huko na huko, akihubiri watu, akiponya wagonjwa, akifufua wafu, akifanya mambo mbalimbali na maelfu ya watu. Yesu akawa na mvuto wa ajabu katika Israeli yote, na maelfu ya watu walikuwa wanamfuata, isipokuwa wale maadui wa Injili ambao walikuwa wakifuata kukosoa kosoa hotuba zake. Kwa mfano, aliponya mtu siku ya Sabato, wakauliza swali, anafanya hivi kwa amri ya nani? Mwanangu, umetenda dhambi, umesamehewa. Anasamehe watu kwa amri ya nani? Wakati huku watu wakifurahia msamaha na faraja kutoka kwa Mwokozi, kuna wale ambao dini ilikuwa imekinai, imewakifu, kazi yao ilikuwa ni kukosoa kosoa. Na hata hivyo, katika ukosoaji, Zakayo aliendelea kufuatilia mambo haya, akasikia kwamba katika wilaya yake Yesu anakuja, atakuja safari hii. Alikuwa anapepeleleza, yuko wapi sasa? Yuko Kapernaumu. Yuko wapi sasa? Yuko kwa akida. Yuko wapi? Lakini akasikia orodha ya safari ya Yesu. Safari hii anapita akiingia Yeriko, tena anapita katikati ya Jeriko. Ngoja nikuambie, tuiache Jeriko kidogo. Yesu anapita katikati ya moyo wako. Amkusikia, nitarudia tena. Yesu anapita katikati ya mawazo na moyo na fikara zako, na kugawanya gawanya kabisa na kusambaratisha sambaratisha kabisa hali yote isiyofaa. Hiyo ni habari njema katika makambi haya. Yesu anaenda kuvuruga mipango yako yote ya uasi, mipango yako yote ya kutopenda dini, anakwenda kuisambaratisha. Hali yako ya kukosa kiu ya kufurahia mambo matakatifu anaisambaratisha. Yesu akaingia katika mji wa Jeriko, akapita katikati ya Jeriko. Hapa Kakubiro, katikati ya Kakubiro ni wapi? Basi hata kama mjui, ni hapa ndio katikati. Semeni amina wote. Maana naweza nikachukua masaa 80 kutafuta katikati, kumbe hapa ndio katikati Yesu yupo. Semeni amina. Yesu yuko hapa na anapita katikati ya mioyo yetu, pita katikati ya mawazo yetu. Zakayo alikuwa ni tajiri, Zakayo alikuwa ni mwenye cheo, Zakayo alikuwa na kila kitu, lakini alipuuzia hotuba za Yohana Mbatizaji kule. Safari hii sasa ana kiu, Moyo wake una wasiwasi, amekutana na mashutuma mengi sana. Zakayo huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Kumbe hata kusanyika hili lote linaweza kuwa kwazo kwako usipokazana kumtazama Kristo. Huu mkao wa watu unaweza kukukwaza. Jambo la pili, hali yako na kimo chako cha uelewa wa Mungu kinaweza kuwa ni kikwazo pia. Kipimo chako ama ujazo wako wa kufahamu Mungu, kimo chako kama ni kifupi, kina chake ni cha chini sana, inaweza kuwa ni kikwazo kwa sababu ni wewe mwenyewe unayejikwaza hali yako. Oh. Yesu alipotambua hili jambo, alitangulia mbele katika mawazo ya Zakayo. Akatangulia mbele katika mawazo ya nani? Roho yule yule anayeshawishi alikuwa ndani ya Zakayo. Kaangalia atapita wapi, atapita hapa. Akapanda katika mti mkuyu. Ule mkuyu uko katika njia panda. Wale mliofika Israel, ni karibu tu na jengo lake alipokuwa anaishi zamani Zakayo. Zakayo akapanda katika mkuyu. Hebu fikiria kidogo, mtu wa heshima anakimbia mbio. Alafu jambo la pili, anapanda mti. Tena mti anaopanda unaitwa nini? Mkuyu. Mkuyu ni mti wa kutegemewa. Anapanda huko. Lakini zilikuwa ni mikakati za kimbingu kutoa fundisho la unyenyekevu bila kujali hali na yako ilivyo. Uwe mrefu, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe mfupi, uwe na cheo, huna cheo ama ni nini, sote tuko sawa miguuni pa Kristo. Nimeshindwa kusema amina nyingi kwa sababu mlitaka nitetee mtu fulani kwamba ana nafasi nzuri zaidi. Nimekataa kwa mamlaka ya neno la Mungu. Wote tuko sawa. Useme amina ama usiposema amina, kazana kuto kusema amina yako, lakini kwa mamlaka ya hili neno hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna nani, sisi wote ni sawa katika macho ya Kristo. Mwisho wa kazi, mwisho wa kunukuu kabisa, na mhuri mzito unagonga pale. Sije ukatembea tembea hapo unaweka mabega juu. Thamani yako ni ndogo sana. Zakayo akanyenyekea, kapanda kwenye mti. Yesu anatembea na msafara wake mkubwa, watu wanamfuata. Wengine sema Yesu, unajua na mimi bado. Yesu anatembea na mimi. Yesu alipata shida sana, ndugu zangu wapendwa. Alipofika pale, kwa sababu ni mkakati wa kimbingu, kama ulivyo mkakati wa kimbingu yuko hapa, anakutana na wana na binti za Mungu. Mkakati wa kimbingu limewekwa kambi hapa ili yeye aweze kukutana na watu wake. Mkakati huo na utimie kwa jina la Bwana. Yesu alipofika pale kabisa katika mwelekeo wa mahali pale, alisimama kidogo, akatua. Tazama juu kidogo, watu wote macho juu, wanakuta mwanadamu tajiri yuko pale, mwanadamu mfupi yuko pale, mwenye cheo yuko wapi? Unyenyekevu ulioje, ndugu zangu wapendwa. Yesu akamwambia haraka, shuka upesi. Semeni neno hilo.
Shuka upesi.
Sema kama mwalimu alivyosema, shuka upesi.
Shuka upesi.
Ilikuwa ni Yesu alizungumza kwa mamlaka mazito ya sawasawa na spidi ya Angalia katika Biblia, Yesu alipofika pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo Imenipasa kushinda nyumbani kwako. Sasa ndugu zangu wapendwa, msafara ulikomea kwa nani? Jamani, si ni Biblia ndio hii tunasoma wote. Msafara wote siku hiyo ulikomea kwa nani? Watu walikula wapi? Yesu akapenya mpaka kwenye sebule, kakaa Mwokozi kwa mtenda dhambi. Na furaha sana Yesu anapokaa moyoni mwangu. Nikiwa mtenda dhambi, anakaa, ananishauri, ananionya, ananifinya kwa kifinyo cha kimungu, ananitengeneza, ananisafisha, ananiondolea ondolea takataka, na Roho Mtakatifu yuko pale kunifariji. Najisikia nimekubaliwa na Baba kule mbinguni. Basi akafanya haraka, akashuka, akakimbia kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye nini? Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Ni maungamo kiasi gani haya? Hapa ndipo tunapoona mtu anataja dhambi kwa jina. Unapoenda kwenye madhabahu yako, katika kakona kako, zitaje dhambi kama zilivyo. Kuna nyakati fulani siku hizi, Bwana Ashbury, tunaomba ikiwa Mungu tumekukosea mahali fulani, ako kasentesi nyinyi mnakaonaje? Si kanaonesha tunakaa wema fulani hivi. Nauliza, si kanaonyesha tunakaa wema fulani? Yani umevaa ka koti na katai, alafu unapata kuomba, unasema ikiwa Baba kwa namna fulani yoyote ile tumekutendea. Moyo wa mtu ni mdanganyifu masaa mangapi? Sema Baba, sisi ni wakosaji muda wote na tunapungukiwa na utukufu wako. Tufunike, tusamehe, tuwe watoto wako kweli kweli. Nyoka. Tufanye kama mkono hivi. Nyoka. Endelea tu kujifunika. Sema nyoka. Yesu anataka watu wanyofu. Yesu anataka watu wa wazi. Yesu anataka watu wanaojutia hali zao. Yesu anatamani watu wanaolilia mioyo yao iliyoharibika ije itengenezwe tena. Ndugu yangu mpendwa, siku hii ya leo Yesu alitoa tamko katika mstari wa 9. Yule msomaji wetu yupo? Yupo? Yule msomaji wetu yupo? Atakaposoma wote tuwe tukirudia. 1 2 3.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja
Mstari wa 9.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Kwa maana kwa kuwa
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kile kilichofanya nini?
Kilichopotea.
Sasa ili fungu linaposema kwamba huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani?
Yakobo.
Kufananishwa na watu hao watakatifu katika Agano la Kale kulikuwa na sifa, lazima uwe umepita, uwe umetahiriwa, umefanya nini, umepitia michakato mbalimbali, ufae kuwa katika huo ukoo. Mafarisayo na Masadukayo waliisha anza kuona hivi, kwa nini Yesu anakiuka taratibu zetu za asili kumleta huyu mpagani naye? Tena wengine mahali pengine fafanuzi nasema walianza kunungunika, hizi sadaka si angepeleka hekaluni.
Dhana hiyo inafanana na ile ya Yuda alipokuwa anang'ang'ana kwamba mali iuzwe wakagawiwe watu gani? Nawatia moyo siku hii ya leo, tuwe na mitazamo chanya juu ya Mwokozi wetu. Kuwa na mtazamo chanya, kuwa na mielekeo mizuri. Na kawimbo kanasema, niwe nao uzuri wa Mwokozi na roho ani a o Yesu ndani yangu. Tusimame wote. Kwa kusimama huko unaonyesha kwamba Mwokozi ataonekana katika maisha yako.
Amina.
Kama ni kusudio lako, tembea, tufunge programu hii kwa maombi.